Tulikuwa kwenye Waefeso 6 hapa. Tulikuwa tunazungumzia mambo ya wazazi, walezi, watoto wenyewe. Nitairudia tu kiharaka haraka ili na wewe uweze kupata, lakini nitairudia mistari michache, sitasoma yote tena. Alafu nitampa Kayla nafasi hapa, tutakuwa tunazungumzia kuhusu amri 10 za Mungu. Hii Efeso 6 inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
The Ten Commandments.
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Unaona? Tukazitaja na hizo ahadi ni zipi? Tukasema kwamba hii ni amri kuu yenye ahadi, kwamba ahadi zenyewe ni kwamba utapata mwangaza kwenye njia yako. Usipowatii wazazi, njia yako itakuwa giza. Watu wengi wanaanza kusema, mimi nina mikosi, nimerogwa, nimefanya nini na nini. Hapana. Unapigwa shuleni, unafukuzwa shule, unafanya nini? It's just because hauwatii wazazi wako. Ungekuwa unawatii wazazi wako, njia yako ingekuwa na nuru. Lakini pia tukawa tumezungumzia kwamba kuna kuwa na conflict hapo. Sasa katika sasa wazazi kuwaelewa watoto ili kuwasaidia na watoto wenyewe kuwatii wazazi ili wasaidiwe. Kwa hiyo lazima kila mtu achukue nafasi yake. Wewe mtoto hapo nazungumza na wewe zaidi sana.
Mm.
Mtii mzazi wako ili njia yako iwe na nuru, ili uweze kufanikiwa, ili akili zako ziweze kucharge hata ukiwa shuleni. Usiwe tu wewe ndio unaburuzaga yani. Lakini pia katika wazazi sasa kuwa guide, tukawa tumeangalia ule mstari wa 10, Efeso 2, anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tutokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuende nayo. Kwa hapo ndio sasa zile 10 Commandments zinakuja kuingia hapo, kwamba kuna matendo ambayo Mungu aliyapanga ili tuyatende na alituinstruct kabisa vizuri sana kwenye kitabu chake ambacho ni Biblia ili tuyafanye.
Amen. Mm.
Lakini mara nyingi tutakuwa hatuyafanyi. Kwa sababu gani? Hatufatishi. Yaani kunakuwa na huo kutokuwa na mlinganyo hapo. Watoto hawawatii wazazi, kwa hiyo wazazi hawawaguide watoto hivyo. Kwa kila mtu akichukua nafasi yake, kwamba mzazi asimame kwenye nafasi yake, aangalie hizi, amguide mtoto, na yule mtoto naye atii, asikilize, itakuwa ni poa kabisa na fresh.
It's in that and then.
Kayla, how are you today?
Yeah, yes.
You haven't said hello to the listeners.
Fine. How are you?
Kwa hiyo karibu wasalimie wasikilizaji, alafu tuambie zile amri 10 za Mungu zinatoka wapi na zinamaanisha nini? Karibu.
Asante. Hello, my name is Kayla. I'm 11 years old. Today I'm reading about the Ten Commandments and as well I'll be explaining what they mean.
All right.
So, commandment number 1.
Yeah.
You shall have no other gods before me. So this one means that you should not worship any other god. Like you build an idol and then you say, oh, you idol, you're my god, let me worship you. No, you should not do that. It's a sin against the Lord. Yeah. Commandment number 2. You shall not take the name of the Lord your God in vain. So this means that you should not keep saying, oh my God, oh Lord, look. You shouldn't be doing that. It's a sin as well, because if you do that, it makes the Lord God look like he's small and he's not a God. It's like, how do I say this?
Yeah, it's like you are joking, you know, you are not serious. If you could be serious, you will use that name on a serious matter, not just every time like, yeah.
Yes. Oh my God, oh my God. A serious matter like you're praying, in the name of Jesus, out. Like that. Commandment number 3. Yes. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work. So this means that from Monday to Saturday you can work, but on Sunday you should not work. You should be going to church, or if you don't have a church, you could stay home and worship God, or watch or listen to the radio and listen about God's word, read the word, and take some time to understand and meditate on it.
Yeah, maybe Kayla, I can comment over there.
Yes.
I can comment over there. Yeah, some people tend to like They are lazy and then they create excuses.
Yes.
What Kayla is saying here, that if you don't have a church or you can't make it to the church by that time, it's okay to sit down at home and read and pray and do all that.
Read your Bible.
But if you have time, this, if you don't have time, it's for example you have traveled, you are up country, haujazoeana na watu, and you are maybe your parents have gone to work there and they don't have a time to take you to church, hawana muda wa kupeleka kanisani, ndio unaweza ukatoa hiyo excuses that siwezi kwenda kanisani.
Honor your father and your mother, that your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you.
Hapo hapo.
So this means you should listen to your parents at all times and you may live long on the land. So for example, right now you're maybe age 5. I know that 5-year-olds are naughty. So you should really listen to your parents, because if you don't, consequences will happen.
As I said kwamba your way will be darker.
Yes.
Njia yako itakuwa inasumbua, njia yako itakuwa haina mwangaza, kwa sababu mzazi wako alikuwa anakuelekeza kitu, ungekifata kile, ungeweza labda kuepuka a danger ahead of you, lakini kwa sababu haujamsikiliza inakuwa ni shida. Headphones zako masikioni, labda unapita kwenye mall unatafuta tafuta vitu, games, PlayStation, nini nini, umeweka headphone unatusikiliza. You can also comment on our Instagram page faithvictoryradio_ent, ukatuambia umezishika ngapi, kwa sababu ni muhimu pia uzishike kwa kichwa. Sisi watoto wadogo hatuna vitu vingi kichwani, kwa hiyo you can just memorize all the 10 commandments, alafu ukawa unazisema, alafu ukawa unazielewa, alafu ukawa unaziishi. Yeah? Okay, Kayla, continue please.
Commandment number 6, you shall not murder. So another word for murder is kill. So this means you shall not kill anybody. Don't take a knife, even if it's by accident, because in the Bible it says you will be also punished by an accident sin. Commandment number 7, you shall not commit adultery.
We should like, unajua sasa hivi Kayla, we have a challenge kwenye katuni zetu.
Yes.
Watoto wazuri mnanisikia hapo nyumbani eh?
Ndio.
Kwa hiyo tu tunachagua pia katuni za kuangalia. Kuna katuni nyingi sasa hivi zinatengenezwa, zinakuwa na scene mbaya mbaya. Najua unaelewa ninachomaanisha hapo.
Yes. Yes.
Zinakuwa na scene mbaya, zinahamasisha girlfriend and boyfriend. Hey God, at this early age, yani uko 5, uko 4, uko sijui 3, alafu you are watching a cartoon ina hizo scenes kibao, sijui girlfriend wameenda lunch, sijui wamefanya fanyaje.
6. Yeah, I know those kinds.
That's not our portion guys. Ukiona tu katuni wameweka vitu kama hivyo, zima, tafuta katuni nyingine nzuri. Kuna katuni nyingi nzuri Kayla, za kufundisha Bible verse, za kufundisha hizi commandments.
Okay.
Hizo ndo katuni tunatakiwa kuangalia, lakini sio yale makatuni mnayajua hapo.
Like Henry Danger.
Wewe unanisikia, unajua hiyo katuni ninayozungumzia hiyo. Hizo katuni achana nazo kabisa, usiziangalie. Ukiweka tu, alafu pia msikize mzazi. Mzazi ana nafasi ya kukuchagulia katuni Kayla. This cartoon is good for you Kayla, watch this. This is not good for you Kayla, stop.
This could.
Hiyo ndo tunasema, ndo ile kama tunasema njia yako itakuwa na nuru. The light will be on your way.
Okay.
Kwa sababu kama unaangalia zile katuni mbaya mbaya, alafu mzazi anakukataza, alafu hamsikilizi.
The Thundermans.
The Sandman, what is it all about?
I stopped watching it.
Good.
There are so many I watch. So I can tell you the channels if you're using DSTV.
Yeah.
I watch 306, which is CBeebies, 307, which is Nick Jr., and 310, which is Jim Jam. Commandment number 8, you shall not steal. So, for example, you want something really bad, and your parents are like, no, I can't buy you this, I can't afford the money. And they tell you you have to wait till you get your own pocket money.
So some people don't like following their mothers and fathers' instructions, so they just go to somebody else's house or they go to a shop, they take it and steal. Commandment number 9, you shall not lie.
Ehe, hapo.
Let's say you took a sweet from the fridge. And then your parents counted the sweets. So they come back and count. They find how many is missing. Let's say 5 are missing. They ask, let's say, Vanessa, come here. Did you take the sweets? And then you're like, no. And if you lie, you'll go to hell. Because lie is a big sin. It can take you very far. It's like fire that spreads among branches of trees and leaves. Last commandment. You shall not want whatever your neighbors have. So for example, you have a friend, and that friend has a really cool skateboard. And you're like, may I please play